Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Sasa tujaribu kuzungumza sasa. Mchana nilizungumza kiasi baadhi ya mambo, nikaelezea kuhusu Donald Trump, lakini nilivyokuja kugusa swala la Irani na Mahmoud Ahmadinejad, mjadala imekuwa mingi mikubwa, na nikapata maoni tofauti ya wadau. Wadau wameniletea maoni tofauti kuhusu hili wanaloliona. Kitu pekee au kitu nilichofurahia kuwa kuna wakati unaweza ukawa mwalimu unatoa somo halafu ukahisi wanafunzi hawaelewi, lakini baada ya muda ukaja kugundua kuwa wanafunzi wanakuelewa sana somo unalolitoa. Ndio maana wanaweza wakakukumbusha katika njia ambazo zile zile wewe ulishawafundisha kuwa hapa tunapita kwenye njia hizi, na wao wakakupa hizo hizo. Tayari leo hii huwezi kuwadanganya watu kuhusu Israeli. Leo hii huwezi kuwadanganya watu kuhusu Amerika. Leo hii huwezi kuwadanganya watu. Yani leo hii vyovyote itokee, Rahby kaondoka, mimi ni binadamu, time yoyote nitaondoka. Leo hii hata niondoke, naamini kuna Rahby 800 wako nyuma ambao pia wamejifunza kupitia msingi na njia ambazo sisi tumewapa. Tumewafumbua macho kuyaona mambo katika muktadha ambao usiokuwa na hisia. Wameondoa, kuna watu walikuja humu, wengine kuja kuni challenge, wengine walikuja kwa sababu walikuwa wananichukia kwa kile ninachokizungumza. Kuna watu walikuja na hisia zao kuwa huyu ni mdini sana. Leo hii hawawezi kukaa siku nzima bila kunitumia message. Leo hii nikichelewa kuweka uchambuzi watanipigia, Rahby vipi? Naambia wewe umekuwa hivi aisee. Maana yake aliondoa hisia zake. Aliondoa hisia, akaamua kwenda kwenye uhalisia, akaanza kuyaona mambo katika jicho ambalo dunia inapaswa kuyaona, ambayo hufunikwa. Tunashukuru kwa hilo. Ndio maana kuwa hatuoni chochote, hatuoni gap lolote la kuondoka mtu yoyote, na gap litazibwa. Sasa mdau wangu mmoja leo alinitumia hili andiko kutoka kile nilikizungumza kuhusu Ahmadinejad. Mimi nitakusomea ile andiko alafu tutaendelea na mijadala yetu. Ananiambia hivi: Rahby, swala la Ahmadinejad kuwa ni kibaraka wa uhusiano na Israeli pamoja na wa Magharibi, hizo ni propaganda tu za kumchonganisha na raia wa Irani, kama ilivyokuwa kwa yule kamanda wa IRGC Quds. Hapa anamzungumzia Ismail Qaani. Nadhani swala la Khani niliwahi kulipa maalum kabisa, kipindi maalum kabisa nilizungumza kuhusu Ismail Qaani. Wakati huo nilitoa somo kamili lililomhusu Ismail Qaani, kwa sababu propaganda zilikuwa nyingi zimetengenezwa zikaenda, Ismail Qaani ndio kawauza Hizbullah, Ismail Qaani katoa siri, nikatoa somo zima kwa siku nzima hiyo kwa kutumia akili yangu mwenyewe tu, nikawaambia hainiingia akilini kuwa sisi tukajua tukajua usaliti wa Ismail Qaani kabla ya IRGC hawajajua au Quds hawajui. Kwa nini Ismail Qaani amebaki kwenye nafasi yake ya Al-Quds? Kuwa wao hawajui au wako tayari kuteketea kwa sababu yake. Ilikuja juzi juzi hapa wakati Khamenei ameuawa, ikachoreshwa tena kuwa Ismail Qaani alimuuza, sambamba kifo cha nani Hashim Safieddine. Kama mnakumbuka, huyu alikuwa ni mrithi wa Hassan Nasrallah, aliuawa kule Lebanoni. Story ikawa Ismail Qaani alikuwepo akawauza, kama walivyokuwa viongozi wengi wa Hizbullah wameuawa. Mchoro mzima ukaonekana kuwa kamanda wa IRGC ambaye alimrithi Qasim Suleiman ambaye ni Ismail Qaani ndio amekuwa akiwauza wa viongozi wengi wa Hizbullah. Hadithi hiyo ikabaki kuwa hadithi kwa sababu ilikuwa ikitengenezwa sana kwa upande wa pili. Vyanzo vya magharibi vilikuwa vinajaribu kutengeneza ile hadithi, lakini hadithi ile kama imezimika. Lakini katikati ya hii vita tuliona hadithi iliyotengenezwa pia kwa Ali Larijani, ikatengenezwa kwa spika wa bunge Ghalibaf kama niliwaambia, na Hassan Rouhani pia, na story yake ikatengenezwa hivyo hivyo kuwa hawa wote ni watu ambao wanatumika upande wa pili wa magharibi. Lengo ni kuwa ima kuwafifisha ima kuwachonganisha, kwa sababu ni watu wenye misimamo mikali na wanaeleweka, hawatakiwi kuwepo hapo, kwa sababu walifahamu kabisa kumpoint Ahmadinejad ndani ya Irani akaonekana kuwa ni mfasi wa Marekani, hakuna Wairani watakaomuelewa. Kwa hiyo wanaweza kuitumia turufu kama hiyo kuhakikisha huyo anaondoka. Sasa huyu mdau anaendelea kusema hivi, anasema huyo jamaa alikuwa ni mfuasi wa siasa za misimamo mikali sana, Alikuwa akipinga siasa laini za Hassan Rouhani. Ndio maana uchaguzi wa awamu ya pili ya enzi ya Rais Rouhani alitaka kugombea tena, lakini hayati Khamenei alimzuia na kumwambia akae pembeni ili asiwagawe wa Irani. Kama ulivyosema, huyo jamaa alikuwa na kauli kali mno ambazo zilikuwa zinawaogopesha sana Israeli na washirika wake. Sasa huenda wanatumia hizo propaganda kumchafua, maana wanahisi baada ya kifo cha Ayatullah asije akapewa nafasi yoyote ya uongozi, ikiwa hata kumshauri Mojtaba, na mambo yakawa ni moto sana. Sio huyo tu, hata rais mstaafu Hassan Rouhani na yule aliyekuwa waziri wa mambo ya nje, anamzungumzia Muhammad Javad Zarif, na wao wanahisiwa ni mamluki wa Israeli na inasadikika pia wamewekwa vizuizini. Ndio maana pamoja na hayo yote yanayoendelea tangu vita vianze, huwasikii. Inasadikika baada ya kifo cha Khamenei walikuwa wanaratibu maandamano. Kwa kweli stori ni nyingi sana, mmeelewa hii hadithi. Kwa hiyo swala la Ahmadinejad bado huwezi kulipigia mstari. Nilizungumza, huwezi kulipigia mstari kama hii kauli. Kwa nini? Unajua wakati wanamchagua Mojtaba, baada ya Trump kutoa kauli akasema kuwa havutiwi na huyo kiongozi, wao walikuja na kauli wakasema kuwa katika mafundisho tuliyofundishwa na Khamenei alikuwa ametuambia kuwa msije mkachagua kiongozi anayependwa na adui yenu, msije kuchagua kiongozi anayependwa na ndugu yenu. Nadhani kauli hata Mwalimu Nyerere aliwahi kuitoa, nadhani kuwa kiongozi ambaye anasifiwa sana na Western, basi kuna shida, kuna shida sehemu. Kwa hiyo tunaweza kubaki kuiacha hii hadithi na hii simulizi ibaki kuwa hadithi and simulizi, kuwa je, ni kweli kuwa hawa walikuwa wakimuunga mkono au yeye alizungumza nao wakati gani? Kwa sababu wakati ule walivyoleta hadithi ya spika wa bunge, spika aliwaambia toeni ushahidi wenu ambao kuwa mimi ninazungumza na Marekani. Ilikuwa lengo lipi? Yes, tunatumia kama triki, tunaweza tukatumia kama akili katika kutaka kuwadhibiti na hayo. Sasa leo Donald Trump alisema kuwa inawezekana makubaliano, na akaipa Irani, anasema tunataka Ijumaa, Jumamosi au mpaka Jumapili, katika hizo siku zozote, lakini tunaweza tukawashambulia ikibidi. Taarifa iliyochapishwa na IRGC leo ndio imesababisha bei ya mafuta ipande tena, ambayo wamesema kuwa ikiwa Marekani na Israeli zitarejea vitani na kuwashambulia Irani, wanasema kuwa mara hii majibu yao yatakwenda beyond the Gulf states. Yani wanasema zile nchi zilizohusika na mzozo ambao ukiangalia karibu nchi 12 sijui zilikuwa moja kwa moja kwenye mzozo, wanasema kuwa mara hii tutatoka nje ya eneo, yani tunatoka, yani tuna spark sasa Mashariki ya Kati nzima. Kwa hiyo wanarudi kwenye kile ambacho aliwahi kukizungumza Khamenei, akasema kuwa ikiwa Iran itashambuliwa basi Mashariki ya Kati nzima italipuka. Mgogoro huu ulikuwa umepiga eneo la Mashariki ya Kati, eneo kubwa la Mashariki ya Kati. Naweza nikasema karibu 70% ya eneo la Mashariki ya Kati ilikuwa limeguswa na mgogoro, lakini Middle East nzima ilikuwa haijaingia. Sasa wakati IRGC wanaposema kuwa tutatoka nje ya region, unafikiri wanaenda wapi? Kile niliwaambia wiki jana, target kubwa ya IRGC sasa ni kuongeza ukali wa maisha duniani. Yaani ni kuongeza ukali wa maisha duniani, na katika kile ambacho wanasema kuwa tutakomoana wote. Yaani huu msiba ni wa wote, tutalia wote. Nadhani wanaweza wakabaki na nadharia hiyo kuwa kulia tutalia wote, kwa sababu unaona hii hali mfano inayotokea Mashariki ya Kati, hawa GCC ukiwachukua hawa GCC, hizi nchi za Gulf States zinawezekana kuwa ndio nchi zenye uwekezaji mkubwa sana kati ya Ulaya na Marekani. Unatajwa uwekezaji wao ambao umeenda kwenye mabenki, kwenye makampuni ya hisa, kwa Ulaya peke yake hawa GCC wamewekeza zaidi ya dola bilioni 50 hawa. Sasa kwa kuanguka kwa uchumi wao na hali ngumu ambayo imetokea katika kipindi hiki, wakijaribu kurekebisha matatizo ya ndani na miradi yao ambao mingi, projekti kubwa ziko hapa zimekwama. Kwanza wataondoa masikio na macho ya uwekezaji wa nje, watakuwa katika kipindi cha kurekebisha vidonda vyao vya ndani. Maana yake kuwa wazungu wataogelea kwenye hili swala kuwa hawapati kile ambacho wanakitaka. Sasa mnakumbuka ziara ya Trump juzi, alikuja Mashariki ya Kati, akaenda nchi tatu. Alivyokuwa Saudi Arabia, Akapata mkataba wa $600 billion ambao walisema kuwa watauongeza mpaka trilioni 1. Wakati Mohammed bin Salman amekwenda Marekani alisema wanaweza wakafikia trilioni 1 kwa miaka 10 uwekezaji huo. Alivyokwenda UAE akapata mkataba wa 1.3, 1.3, 1.4 at that, yani 1.3 trillion mkataba ambao waliingia. Alivyokwenda Qatar akapata na yenyewe kawati 1.3 au 1, kuna mmoja kati ya Qatar ameweka 1.4 na mmoja 1.3 kati ya UAE na Qatar, lakini mikataba yao ilikuwa ni hivyo. Sasa hii mikataba niliwaambia wakati huo si mikataba ambayo amechukua keshi wamempa. No, hii ni mikataba ya uwekezaji katika time, yani regular, yani inakwenda kwa, yani mkataba tunaingia kwa muda gani? Anasema kwa maybe tuna agreement ya 10 years. Katika 10 years sisi tutakupa bilioni 10. Kwa hiyo kila mwaka tutaweka 1 billion. Kwa hiyo unaweza ukaichukua ile figure, halafu katika ile agreement yao wameingia ya muda gani, ndio unaweza ukasema kuwa wana agreement ya miaka 10. Okay, kama agreement yao ni ya miaka 10, maana yake kuwa watakuwa wanaingiza kiasi fulani cha pesa kila wakati. Sasa wanaingiza pesa gani hali ya kuwa hawafanyi biashara? Wanaingiza pesa gani hali ya kuwa wao hawafanyi biashara? Maana yake kuwa hata mikataba ambayo Marekani aliingia iko hatarini, haipo, hawezi kupata kile. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tu yeye ndio aliyechokoza. Hawa watamwambia okay, tuna agreement, lakini agreement yetu ilitegemea biashara zetu. Sasa kila kitu kimesimama, hatuna biashara yoyote inafanya. Sasa tunafanya nini? Hatuwezi. Nimeona kuna kitu kimoja kikanishangaza, lakini hakikunishangaza sana kwa sababu ni vitu ambavyo karibu kila siku tunaviona na kuvisoma. Ushirikiano mpya ambao umeanza sasa kati ya UAE, Israeli na CENTCOM, wanafanya kazi kwa pamoja. Yaani UAE wameamua kufanya kazi official moja kwa moja na Israeli na Marekani. Wakati huo huo UAE wana hofu sana kwenye makubaliano ya Donald Trump. Ndio maana nawaambia UAE hayuko na kile alichokisema Trump. Wana hofu na makubaliano kuwa kwa sababu Irani tayari ni threat kwao. Anaweza kuingia makubaliano ya maslahi ya Marekani. Hawa washirika ambao kama UAE atabaki na nani? Ndio maana anajiweka kwenye kivuli cha Israeli, kuamini kuwa maybe akiwa kwenye kivuli cha Israeli anaweza kuwa sana. Nilikuwa nikimsikia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya UAE, Gargash, unajua alikisema kitu kimoja, anasema kuwa kwa siku moja, anasema kwa siku moja UAE inapokea, yani anasema inapokea maoni, yani inapokea maoni comments 45,000 za kinyume. Elewa? Yani wanapokea kwa siku comment 45,000 za kuwashambulia, sio za kuwasifia, za kuwashambulia. Na hizo comment wanasema zinatoka katika nchi za GCC. Yani sio zinaotoka nje, zinatoka kwenye Gulf States pale pale. Ndio maana nilipowaambia kuwa hawa watawala wanafahamu raia wao wanachokiwaza na wanafahamu maoni ya umma yalivyo. Ndio maana hata wanaposhabikia wapo kimya kimya, kwa sababu wanafahamu nguvu ya umma. Wewe fikiria, anasema kuwa kwa siku wanapokea maoni 45,000 UAE, 45,000 ambayo yapo yanawashutumu wao, yani kuwa nyinyi 45,000 kwa siku. Ni mengi sana hayo maoni kila siku yapokea katika shutuma ambazo zinapelekwa kwao, katika nini uamuzi walioufanya wao wa kuchagua upande wao kwenda kwenye upande ambao jamii ya hapa haikubaliani na upande ule. Mimi nilishawahi kuambia sijawahi kupinga nchi kuwa na uhusiano. Hata niliwalaumu Arabu walivyoisaidia Palestina 1948 kwa sababu wao ndio waliingiza kwenye matatizo. Warabu ndio waliowaambia Wapalestina hamwezi kukubaliana na kukatwa ardhi yenu, lazima sisi tutawapigania mpaka mrudishe ardhi yenu. In 1948 it means iligawa 55 kwa 44, maana yake kuwa kama kusingetokea Nakba ambayo ya mashambulizi yale ya wakati ule baada ya Warabu kukataa lile azimio, maana yake kuwa Wapalestina wangekuwa wanaishi eneo la 45 au zaidi ya hapo. Ila Warabu waliwaahidi sisi tutawapigania. Matokeo yake nini? Wakawadamp, wakaanza kuwatumia sasa kwa faida yao wenyewe. Nimekuwa nikiliza sasa swala la kuwa na uhusiano na Israel ni katika swala ambalo mimi sijawahi kulipinga, nchi kuwa na uhusiano na Israel, lakini inachonichosha tu kuwa Hakuna mkataba ulio wa haki kati ya Waarabu na Israeli, haupo. Hamna mkataba. Ukirudi kwenye hiki kinaitwa Abraham Accord, ukienda ukasoma yale maandiko, zile kurasa zote zilizoandikwa na Jared, yani ukisoma maandiko utasema yes, hakuna mkataba kama huu. Sijui kwa nini hawa wanaupinga, kwa sababu ule mkataba unazungumza kuwa ni Abraham. Wanavyozungumza Abraham wanakusudia Ibrahim, Nabii Ibrahim. Wanasema kuwa hili ni eneo la asili ya Nabii Ibrahim. Jamii na imani zilizozunguka hili eneo zote zinamheshimu Ibrahim. Kwa hiyo wanasema kuwa watu wa eneo hili wote wana haki ya kuishi katika eneo ambalo Ibrahim alikaa. Sasa wanachukua imani gani? Wanasema Wayahudi, Waislamu na Wakristo wote wana haki ya kukaa. Lakini zinapokuja vitendo vya kusaini agreement, inatoa favor kwa Wayahudi peke yake. Nchi zote zinazoingia zinafungwa mdomo. Wanaokuwa wanafanya harakati ni Wayahudi peke yake. Yaani unapoenda kutoa haki kwa agreement ambayo Abraham Accord, wewe utasaidia Israel kupora ardhi ya wale wanaotajwa kwenye mkataba wa Abraham kuwa na wenyewe wana haki. Ndio unaona UAE anachokifanya, Bahrain na Morocco, hao wote wameingia kwenye Abraham Accord. Ndio hicho ambacho mimi mara kadhaa huwa nakipinga. Haiwezekani kikawa hivi. Sasa kwa nini kama mkataba mzuri usiende na wote, kuwa wote wana haki? Lakini tunachoona upande mmoja ni uporaji, dhulma, huku ukiungwa mkono na upande wa pili. Kuna sababu gani ya kukaa kwenye hii Abraham Accord? Kuna sababu gani kukaa kwenye hii agreement ya Abraham Accord? Ni yale yale ambayo yaliyowaingiza kwenye mkataba wa Oslo wa 1993. Ni mkataba mzuri kabisa, ukisoma vifungu tena, jipe muda, kaa soma Oslo Accord, utasema kuwa yes, watu walikaa wakaandika, lakini ilikuwa ni hadaa, ni uongo, ni hadaa tupu zilizomo humo, na Marekani kaendelea kusapoti hilo. Tena Donald Trump asivyokuwa na aibu kaja kuwapiga sanction kabisa watu waliodhulumiwa ardhi yao, yani wale waliokuwa victim wa mashambulizi ya walowezi, wao ndio waliofunguliwa mashtaka na wao ndio wakawekewa vikwazo, hawa hawafai. Lakini wale ambao walikuwa wanawashambulia kwa ushahidi, wao walikuwa wamewekewa vikwazo na Marekani na serikali ya Joe Biden. Trump akawaondolea vikwazo ili wawaue zaidi, wawapore zaidi ardhi. Haki iko wapi? Unasema nini iko hapa? Nimemsikia nani? Kuna interview amefanya, unajua nani? Hunter Biden. Kuna interview ambayo haijaachiliwa, lakini nimeona kama dondoo zimeachiliwa kidogo. Amefanya na nani? Na Candace Owen. Niliwahi kuambia kuwa katika watu ambao watafata baada ya Charlie Kirk kuuawa, mnakumbuka? Baada ya kifo cha Charlie Kirk niliwaambia wawili wapo kwenye listi ya juu kabisa. Niliwaambia ni Carlson Tucker pamoja na Candace. Hawa wapo kwenye listi ya juu kabisa kwa sababu hawa ndio wakosoaji wenye wafuasi wengi ndani ya Marekani. Sasa Hunter Biden kuna wakati alikuwa kama drug dealer, kuna wakati alikuwa kama mraibu wa madawa ya kulevya, amefunguliwa mashtaka kadhaa kadhaa, lakini huyu Hunter ndio aliyesababisha ugomvi mkubwa sana kati ya Donald Trump na Zelensky mwaka 2018, kama mnakumbuka, 18 19. Huyu ndio ambapo Trump alitaka taarifa zake, kwa sababu huyu alikuwa na kampuni ya mafuta au alikuwa na kampuni ya gesi kule Ukraine. Kwa hiyo Trump alitaka taarifa zake kutoka serikali ya Ukraine, wakagoma kumpa. Walivyogoma kumpa, Trump akakata usaidizi wa Marekani kwa Ukraine. Bunge la Marekani wakati huo Nancy likamuimpeach Donald Trump, wakataka kumtoa madarakani. Huyu ndio alianza. Sasa Hunter amefanya interview na Candace. Katika kitu ambacho amekizungumza, amepigia mstari kauli ya Barack Obama aliyoizungumza wiki jana, kuwa wiki mbili zilizopita alisema Barack Obama kuwa Netanyahu alimfuata na hadithi hizo hizo alizompelekea Trump kuingia kwenye vita. Amesema hivyo kuwa alinifata akaniletea hadithi hizo hizo, mimi sikuweza kuingia kwenye vita. Sasa Hunter anasema kuwa hadithi hizo hizo ambazo Trump amezitumia, ushawishi huu ambao Trump ameutumia kuingia kwenye vita, ndio ambao Netanyahu alimpelekea baba yake akiwa madarakani Joe Biden. Yeye anasema ndio aliyempelekea. Kwa hiyo anaenda kupiga mstari kile ambacho Wamarekani wanakizungumza au yale yanayotajwa kuwa kumbe tumeingia kwenye vita kwa sababu ya, iko wazi. Wamarekani wanalijua hilo kwa sababu iko wazi na kila kitu kimekwenda na watu wote wanafahamu kwa sasa. Hii interview niko naisubiri kwa hamu kwa sababu ndani yake kuna maswali mengi sana. Ameulizwa kuhusu Gaza, ameulizwa kuhusu Mikataba, ameulizwa mambo mengi yanayohusu, yani anawashutumu pia wa Democrat kwa nini walilazimisha babake aondoke kwenye nafasi asirudie kugombea tena baada ya kumtishia afya yake. Licha ya kuwa Candace alikuwa akimshambulia sana, unajua Hunter kipindi cha nyuma alikuwa akimshambulia kutokana na madawa kulevya, lakini amekiri, anasema kuwa kuna wakati alikuwa akitumia madawa ya kulevya na yote ilikuwa ni stress baada ya kuwa na matatizo yake ya ndoa. Lakini naisubiri hii interview itaachiliwa Alhamis, ambapo tutaipata vizuri katika kusikia nini ambacho kimezungumzwa. Hizo zilikuwa tu ni dondoo tu ambazo zimekuja kwenye. Sasa hili analolizungumza Hunter ni lile ambalo kalizungumza Obama, ni kitu ambacho kiko hai. Ni kitu ambacho kiko hai na ambacho kimezungumzwa na watu wengi. Sasa wacha muda utuamulie, lakini kwa kumalizia tu niwaambie kuwa kura iliyopelekwa kwenye bunge la Knesset kuvunja bunge imepita, na muda wa Netanyahu kama nilivyowaambia unahesabika. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia lolote kwa wakati wowote, uchaguzi ukapangwa, lakini tunaweza tukashuhudia lolote kwa upande wa pili kwa kuvuruga uchaguzi. Hii nadhani wote mna experience na hili, kwa sababu nimeshawaelezea sana hili tukio jinsi linavyokuja, kuwa hapa tutakwendaje. Yani anaweza kukubaliana kuwa tuende kwenye uchaguzi hali ya kuwa yuko kwenye kuti kavu na anajua kabisa hawezi kurejea, au hii hali itakuwaje?
Rahby Digital, haki na ukweli.